Utafiti uliofanywa na wataalamu mbalimbali nchini umeonyesha kuwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali zina soko kubwa kama zinazalishwa katika kiwango cha ubora kinachotakiwa. Akizungumza na wajasiriamali katika semina ya siku 3 mjini Unguja, katibu mtendaji wa mamlaka ya leseni Zanzibar Rashid Ali Salum amesema bidhaa za wajasiriamali zina uwezo wa kupata soko la uhakika nje ya nchi kama zitakuwa na ubora unaotakiwa. Naye msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya viwanda UNIDO Gerard Runyuro amesema ubora wa bidhaa hauna mbadala katika masoko ya kimataifa.
Yaani uzalishaji mdogo wa kuweza ku supply kwenye mahoteli. Yeye yupo hoteli saizi anafurahi akiona pale anakula matunda ambayo yanatoka hapa Zanzibar, kuku na nini, lakini ile supply pengine viwango, uzalishaji wenyewe kama hivi. Hili ni jambo moja ambalo linaathiri wajasiriamali.
Lakini sio bidhaa hizo tu, hata ukiangalia vitu vingine, viatu nyingi zimetoka nje. Ukiangalia nguo zote zinatoka nje au nyingi zinatoka nje, pamoja na kwamba Tanzania tunazalisha pamba nyingi. Sasa hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mbalimbali ambazo wazalishaji na wafanya biashara hawajatimiza kufuatana na zile taratibu za kitaifa na za
Tuhitimishe.